Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Leo tutazungumzia kwa nini Waislamu hatuingii kwa misikiti na viatu. Kwanza tutatumia logic, na logic ya kwanza, mbona Waislamu hatuingii kwa msikiti na viatu? Ni kama tu hauwezi ingia kwa kitanda na viatu. Viatu utatoa, utawacha huko nje kabla upande kwa kitanda. Na pia nyumba kama ni safi, mke wako amepanguza, hauwezi ingia kwa nyumba na viatu. Obvious utatoa viatu ndio uingie kwa nyumba. Alafu saloon zingine ni smart, hizi maboutique nini, unaona watu wanatoa viatu ndo wanaingia. Sasa itakuwaje na nyumba ya Mungu unataka uingie na viatu chafu? So unaona hai make sense. Sasa naturally tu it just doesn't make sense kuingia kwa msikiti na viatu. Alafu biblically pia tutaongelea. Bwana, na tutasoma hii ni Exodus chapter 3 verse 4. Hii ni Exodus chapter 3 verse 4, na nikidhani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongea na Musa. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali unaposimama ni mahali patakatifu. Ukiwa pahali patakatifu unatoa viatu. Wacha tusikufe na hiyo verse moja, kwa sababu anasema tunaangukianga moja. Tuache tuongeze verse ya pili katika kitabu cha Joshua chapter 5 verse 15, pale ambapo Mwenyezi Mungu anasema, huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. So unapata hii swala nzima la kuvua viatu ni almost 2 times Mungu akisema mahali patakatifu tuvue viatu. Sasa kama nyinyi Wakristo mtaamua kama kanisa sio mahali patakatifu, ingieni na viatu. Na lakini Waislamu, so long as we know that the mosque is a very holy place, we shall remove our shoes. And that is very good. And I think the one who asked that question, it's well answered. Na swala lingine ni kuhusiana na swala la kupiga magoti na kusujudu wakati wa swala. Wacha nikwambie, magoti unapiganga saa yenye uko kwa kitanda, saa yenye unafungua mshipi unataka kuanza kuendesha ile gari. Nikisema gari, unajua hapa hivi tuko live na tuko YouTube. So kila mtu anaenda kuona hivi vitu. So saa ile nasema unataka kuendesha gari, wewe unajua ni gari gani. Saa yenye unafungua hiyo mshipi, wewe ukisimama kwa hiyo kitanda, ule mtu atatoroka, atasema kwani unataka kuniua? Hapo sasa ndio unapiga magoti, unafungua mshipi, Man U na Arsenal mbele kwa mbele. Na lakini kama ni nini, kama ni kutaka kumwabudu Mwenyezi Mungu, acha kupiga magoti, we sujudu, weka bapa lako la uso chini kuonyesha you are humbling yourself down. Take this forehead, put it down, na umuombe Mwenyezi Mungu na atakujibu. Na hata unaambiwa ukipiga mnyama piga mahali popote na usipige uso. Hata mwanamke kama mmekosana, ingawaje haikubaliwi kupiga mwanamke, lakini ni haramu sana kupiga uso wa mnyama ama uso wa mwanadamu. So the face is a very, ni mahali pa kufanyia ibada peke yake, unasujudu. Lakini magoti saa yenye umeingia pale kwa bedroom, kiumane.